Anzisheni vituo vya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Vituo hivyo vitatoa huduma za mikopo, mafunzo, urasimishaji wa wananchi kiuchumi, upatikanaji wa taarifa mbalimbali zikiwemo za masoko na kutoa ithibati ya bidhaa zinazoweza kuzalishwa kama ilivyoelekezwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili iliyotumika kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 iliyoko kwenye ibara ya 26 kipengele K, kwa lengo la kuwawezesha wananchi kushiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi, na zote hizo ziweze kupatikana eneo moja. Kwa hiyo ofisi za mikoa, simamieni hilo. Mnapoanzisha ofisi hizo, mfanye mawasiliano na baraza letu la uwezeshaji. Mbili, taasisi za umma na binafsi zinazosimamia mifuko na programu za uwezeshaji zinazotoa mitaji na ruzuku zihakikishe zinaweka watumishi kwenye vituo hivi vya uwezeshaji wananchi kiuchumi, ili uwepo wao uwe na maana na wananchi wanapokwenda wapate huduma mara moja. Tatu, kwa baraza lenyewe la wananchi liandae sera ya ushiriki wa Watanzania kama ilivyoelezwa kwenye mkutano wa 12 wa Taifa wa Baraza la Taifa la Biashara uliofanywa chini ya mwenyekiti wa Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ili kuhakikisha kwamba Watanzania wanashiriki kikamilifu katika uwekezaji na utekelezaji wa miradi ya kimkakati. Nne, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara, kukiwa na taasisi hizi za taasisi zake SIDO na VETA pamoja na taasisi za elimu ya umma na binafsi, kutoe mafunzo, ujuzi na Watanzania kulingana na mahitaji ya soko la kitaifa lakini pia la kimataifa, ili wananchi hasa vijana waweze kuwa wabunifu na wenye uwezo wa kuzalisha bidhaa bora na kutoa huduma zenye viwango zinazoweza kuhimili ushindani ndani na nje ya nchi. Haya ndio malengo yetu ya kuwafikia Watanzania. Namba tano, wizara na taasisi za umma na binafsi zinazosimamia mifuko na programu za uwezeshaji ambayo pia inatoa mitaji zitengeneze bidhaa maalum zitakazowezesha wafanyabiashara wa Kitanzania kupata mitaji na kusogeza huduma hasa maeneo ya pembezoni ya miji na vijijini kwa lengo la kuchochea uchumi ili wananchi washiriki kwenye miradi mikubwa inayotekelezwa hapa nchini pamoja na kukuza biashara zao. Wizara na taasisi za umma na binafsi ambazo zinasimamia mifuko na programu za uwezeshaji ambazo pia zinatoa mitaji pia ziwasaidie wananchi wa kawaida wakiwemo machinga, baba na mama lishe pamoja na wajasiriamali wengine wadogo kutimiza maono yao kwa kuwa na uchumi huo ambao unaweza kupatikana kutokana na kazi wanazojishughulisha kila siku. Lakini sita, wizara na taasisi za umma na binafsi ambazo zinasimamia mifuko na programu za uwezeshaji ambayo inatoa ruzuku ziimarishe huduma ili kuwezesha ustawi na kukua kwa uchumi wa wananchi hasa wanaoishi maeneo ya pembezoni ya miji na vijijini. Lengo letu ni kupunguza umaskini na kuchochea shughuli za kiuchumi ziweze kuendelea mpaka ngazi za vijijini. Saba, Wizara ya Fedha na Mipango na taasisi zote za fedha zihakikishe kuwa huduma za fedha zinasogezwa maeneo ya pembezoni, pamoja na kuangalia namna ya kupunguza riba inayotozwa kwenye mitaji kwa lengo la kufanya programu gharama ndogo za upatikanaji wa huduma za fedha hapa nchini ziweze kuwasaidia wananchi hawa walioko maeneo ya vijijini kwa gharama nafuu. Lakini pia nirudie tena kwa mikoa, muendelee kusimamia uimarishwaji wa majukwaa ya wanawake kwenye mikoa, na kama ilivyoelekezwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokutana na wanawake jijini Dodoma tarehe 8 Juni 2021. Lakini pia Wizara ya Fedha na Mipango pamoja na sekretarieti za mikoa ziendelee kuhamasisha uanzishwaji na uendelezwaji wa vikundi vya kifedha vya kijamii kwa kuwa vina mchango mkubwa kabisa katika kujenga uchumi jumuishi. Wizara ya sekta za kiuchumi ziimarishe na kuboresha huduma muhimu ikiwemo barabara, reli, bandari, umeme, mawasiliano, miundombinu ya kilimo, miundombinu ya ufugaji na uvuvi ili kukuza uchumi hasa maeneo ya pembezoni kwa lengo la kukuza ajira na kipato kwa mtu mmoja mmoja kwa kujishughulisha kwenye maeneo hayo niliyoyataja. Lakini pia wito kwa halmashauri zote nchini zihakikishe afua za uwezeshaji wananchi zinatengewa bajeti na kuwajengea uwezo maafisa biashara ili waweze kuratibu kwa ufanisi masuala ya uwezeshaji katika halmashauri zao. Na hii inajumuisha 10% iliyotengwa kwa ajili ya wanawake, vijana na walemavu, kwa na yenyewe Iwekewe utaratibu mzuri kwa wanaokopa ili maafisa biashara waende kuwapa elimu ya matumizi ya fedha zao.